Figo ni mojawapo ya kiungo muhimu katika mwili. Kiungo hiki hufanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana na moyo, kwani huhakikisha damu yako ni safi, mbali na kudhibiti utengezaji wa seli nyekundu za damu, miongoni mwa kazi zingine mwilini. Makala Jamii Yetu hii leo tunapiga kurunzi siha njema, ambapo tunaangazia maradhi ya figo. Katika hospitali hii ya Nakuru Level 5 kwa siku mbili mfululizo, yani tarehe 16 na 17 mwezi huu wa Novemba, waliweka kambi ya kupima figo ili uelewe afya ya figo zako.
Leo tulikuwa na screening kuangalia watu kwa sababu wengi tumepata hawajijui kama wana ugonjwa wa pressure. Kama vile umeuliza kidneys, ugonjwa wa kidney normally it depends. Inaweza kuwa ni pressure ndio imesababisha mafigo zikafeli ama ugonjwa wa sukari. So kama hii screening inawasaidia watu kujua kwamba leo wamekuja wamepima wameonekana pressure iko juu. Inaweza kuwa iko juu kwa sababu wameona watu wengi wameogopa na kuona kuna white coat hypertension, lakini kwa kuwa wamekuja siku ya leo, una advise wapime for 3 consecutive days, leo, kesho, kesho kutwa. Kama BPs they are very high, tunawapatia dawa, tunaanzishia dawa, lakini kama ile ambayo tunaona kwamba they are above the limit, kwa sababu kuna stages, tunawapatia dawa na tunawaambia kwamba wameshe for 3 days, then wa keep on following up kwa clinic. Kama hiyo umesema ugonjwa wa mafigo inatibika aje? Kama ni mgonjwa wa pressure anafaa kukua kwenye dawa za pressure, kwa sababu pressure when they are high they can either cause stroke, they can cause cardiac issues like cardiomegaly, they can also cause kidney failure. So they need to be on medication and to be frequent visiting. Wakuja hospitali tuwaone, tuwe tunaangalia mafigo zao zinafanya kazi kiasi gani. Kama ukiwa na sukari muda mrefu na haiko well control, tunajua hata mkojo inakuwa na sukari, wanapata infection, infection inakuwa inapanda juu kwenye mafigo. Unakuta wengi wanatukujia wakiwa end stage, hawajawahi gundulika kwamba wako na ugonjwa wa figo. So kuna stages, as they are coming to the clinic tunajua wako stage gani, kwa ajili tunawatuma wafanye damu, tunapata majibu. Majibu inatuambia kwamba huyu yuko stage gani. Tukiona kuna first stage ambaye ni kuanzia 90, tunaangalia figo ina filter kiasi gani. Kuna 90 mpaka 120, hiyo ni normal, tunaendelea kumpatia dawa na tukimonitor. Stage ya pili ni 60 to 89. 60 to 89 bado still we monitor. Hiyo ni stage 2. Stage 3 it's 40 to 30, to 59. It's still tunampatia dawa. Lakini kuna ile fourth stage which is closer to the end stage, which is from 15 to 39. Hiyo tunaambia kwanza mgonjwa make sure unatumia dawa vizuri. Kama zile dawa zimsaidii, tunamwambia tunambadilishia, ama tunamtuma aende atengeneze kitu inaitwa fistula, is the connection ambayo tunafanya na machine ili mgonjwa aingie dialysis.
Sasa hii fistula ni permanent. Hii fistula lazima ufanyishwe small operation. Lazima ufanyiwe small operation, wakate hiyo vein, kuna vein na artery itakutanishwa, alafu after that itachukua muda like 2 months kama itamea vizuri 2 months.
Dialysis is a treatment part ambaye tuna buy time. Normally end stage mtu akifika unatakiwa afanyiwe nini? Afanyiwe renal transplant. Lakini kwa kuwa wengi hawana uwezo, hawana mtu ambaye wa kuwapatia figo ingine, tunawaambia kwamba kuna dialysis, ambaye dialysis is the machine which is doing the work for the kidneys. Damu unatolewa, inaingia kwa mashine, inasafisha, inatoa uchafu, then unarudishiwa. So normally we have 2 units ambaye watu wanasafishwa bi-weekly, 2 times a week. Kama anasafishwa Monday, anarudiwa tena kusafishwa on Thursday. Kama anasafishwa Tuesday, anarudiwa tena on Friday. Kama anasafishwa Wednesday, anarudiwa tena on Saturday. So dialysis is not the end kusema ndo anapona mgonjwa, hapana, it's just to buy time.
Dialysis lazima utoe damu kwa mgonjwa na ingie kwa machine na irudi kwa mgonjwa. So kuna aina mbili, kuna temporary na kuna permanent. So So temporary ni lile mgonjwa anatumia for less time, akijipanga aweke permanent, kwa sababu most of them wanakuja wakiwa wagonjwa. Kama huyu sasa ametoka ICU, amekuja akiwa mgonjwa, so hautakuwa na time ya kutengeneza permanent. Lazima tufanye temporary way ya kuhakikisha huyu mgonjwa amesaidika haraka haraka, ndio sasa ajipange akiwa stable aweke hii permanent.
Ndio maana mlimdunga pale kwenye mguu ya temporary.
Yes, hiyo sasa ni temporary tumeweka kwa mguu. Hiyo inaitwa femoral vein. Imeingia hiyo catheter imeingia kwa major vein inaitwa femoral, ndio iweze kutoa damu ingie kwa mashine.
For renal end stage renal disease, what they need is renal transplant. Hii camp ilikuweko ni more of the renal issue, tuangalie, tuwa screen, tuone kama tutapata candidate ambayo tunaweza kuwafanyia fistula connection. Normally we didn't used to do it here. We send patient to MTRH or Kenyatta for fistula fixation ambaye ni connection anafanyiwa. What we do here is just the temporary catheter kuokoa maisha ya binadamu. Tunamwekea, tunamsafisha, akikuweko ame get better, tunamtuma aende huko, tunamrefer afanyiwe fistula. Kama ni acute kidney injury whereby it's reversible, they can have a couple of session of dialysis. Kama malaria tuseme, ama mtu ametapika sana, amepoteza madini fulani mwilini, akawa anahitaji dialysis, ama mtu amekuwa na mapafu imejaa maji, anahitaji dialysis, anafanyiwa a couple of sessions, so kwamba ni kitu ya kuendelea. Hiyo tunaita acute kidney injury. Lakini chronic kidney injury ni kitu kwamba it's not reversible, ni kitu it has been occurring. Ndio maana wakikuja clinic ni pressure, ni sukari, wanatakiwa wakuwe follow up, wakuje wakuwe tunawaangalia. Wakifika kama ni fourth stage, we used to tell them now go prepare for dialysis. Na if they have a donor, well and good, wanaenda wanapata transplant.
Nilisikia about hii exercise ya kupima figo, nikaonelea nifunge kazi yangu nikuje nipimwa ajili ya my brother ameoshwa dialysis for so long, so nikadhani ina run kwa family, nikakuwa serious, nikakuja nikuangalia if I'm okay, na nimefurahia, sina diabetes, sina shida ya figo, na ninashukuru kwa hawa watu wa exercise and they are so kind and polite. Yeah, I'm so happy.
Tunaangazia ugonjwa wa figo, na ugonjwa wa figo ni wakati figo zako zinaenda kukosa kufanya kazi. Hapo ndio huwa tunasema wewe ni mgonjwa sasa figo. Hiyo sasa ugonjwa wa figo ni vizuri kujua kidogo tu juu ya figo zetu. Huwa zinafanya kazi muhimu sana ya kuosha damu. Uchafu wote ambao uko kwa damu huwa unachungwa na kuondolewa kwa damu na figo. Kwa hivyo wakati figo basi zimeharibika au imegonjeka, sasa utaona wewe uko na shida sana, kwa sababu zile masumu masumu au hizo ambazo ziko kwa damu ambazo hazijatolewa zitaleta magonjwa zingine. Na mtu huwa anajua hivyo kwa sababu sasa atakuwa na uchungu wakati anapokojoa. Hata tukiangalia mkojo wako sasa utakuta uko na hizo uchafu nyingi, yani toxins ziko nyingi kwa mkojo wako.
Umesema vizuri kwamba figo inafanya kazi ya kusafisha damu. Wakati ambapo hii figo inashindwa kusafisha damu, umesema kwamba kunakuwa na shida nyingi. Ni magonjwa gani ambayo yanaweza kupata ikiwa kwamba ni figo imeshindwa kusafisha damu? Na unamaanisha kwamba figo yenyewe haiwi mgonjwa, ni ile shida ambayo inakusababishia kwa sababu ya kushindwa kusafisha damu?
Figo kuna shida zile zinakuja, magonjwa yenye inaleta shida za figo. Na ugonjwa mmoja ni ugonjwa wa kisukari namba 2. Sasa kama mtu ako na ugonjwa wa kisukari, sasa ni vizuri kujua ya kwamba yeye ako at risk au ako katika hatari ya kupatikana na ugonjwa wa figo. Kama mtu ako na high blood pressure au ugonjwa wa moyo, sasa ako katika risk kubwa ya kupata ugonjwa wa figo. Kwa hivyo tunapoangazia ugonjwa wa figo hatuwezi kuacha peke yake. Sasa lazima tuangalie kama uko na ugonjwa wa kisukari, lazima tunaangalia kama wewe uko na blood pressure, lazima tunaangalia kama uko na ugonjwa wa roho.
Kwa nini ni muhimu kuja kufanyiwa screening kama hii?
Sasa ni muhimu kama mtu anakuja kuangaliwa, kwa sababu tushajua watu wengi huwa wanatembea tu wakidhania wao wako wazima na kumbe wao ni wagonjwa. Sasa unapokuja hapa tunakupima hiyo ugonjwa wa kisukari, tunakupima blood pressure, tunapima kama moyo wako unapiga vizuri, tunakuangalia hata mkojo yako. Sasa itatuambia kama uko sawa au hauko sawa, kwa sababu sasa kama hujui tutakuja kuona wewe unaanguka tu ovyo ovyo, kumbe ilikuwa ni ugonjwa wenye tungezuia kitambo.
Huu ugonjwa wa figo unaathiri watu wa rika gani? Kwa sababu kuna ile magonjwa wanasema kwamba watu wakifika umri fulani ndo yanawaathiri zaidi. Je, ugonjwa wa figo una tabia kama hiyo ama unapata mtu yoyote wa rika lolote lile?
Ni wazee kwa sababu they have been having hypertension, diabetic issues. Lakini nowadays we are also seeing young age, 17 years. We have 17 years, 16 years who have been diagnosed with hypertension na wana dialyze. Normally unakuja watu wakiwa kama hii screening inasaidia, unakuta wale wana pressure na wajijui, unawaambia madhara ya pressure. Pressure inasababisha hii na hii. Kwa hiyo wakijua kwamba pressure ni hiyo, tunaangalia cause. Kama mtoto mdogo pressure imetokana wapi? Ni hormones, ni thyroid function, ni mawe, ni stenosis, ili itibike kabla hajafikia end stage. Hapo unaweza kaokoa, lakini mostly you get patient ambaye amekuja ameshafika end stage. Inakuwa vigumu kusema una reverse. Normally sasa hapo ikifika ndo unamwambia ni mdogo, bado ana umri wa kuendelea, kwa hiyo anahitaji nini? Transplant. So unaongea, una counsel family, unatafuta donor, then we send them for transplant. Lakini before they reach your process, they need to be dialyzing. So we find them access either permanent or fistula, tunawafixia.
Kuna zile dalili zozote ambazo unaweza kuwa nazo ukahisi kwamba pengine mimi ninakabiliwa na hatari ya kupatwa na huu ugonjwa wa figo?
Kunazo dalili zenye mtu anaweza kujua sasa hapa kuna shida. Kwa sababu utakuta mtu kama ni mkojo umechange color, na ukitembea pia unahisi ni kama uko na uchungu fulani yenye haieleweki vizuri, iko katika chini ya tumbo, Chini ya tumbo utaisikia ya kwamba uko hautembei vizuri, hautembei, ni kama uko na sio uchungu vile, lakini uko na hauko comfortable vile mtu huwa anatembea kwa kawaida. Tena hata wakati unapoenda haja dogo utakuta tena hata hiyo uko na shida. Kwa hivyo unaweza kujua ya kwamba sasa hapa kuna shida ya figo.
Na mtazamaji, kulingana na Bwana Ngure ni kwamba hakuna dalili moja ile maalum ya kusema kwamba huenda nakabiliwa na tatizo la ugonjwa wa figo, lakini unapokuwa na magonjwa mengine sugu kama vile sukari ama msukumo wa damu, basi uko kwenye hatari ya kukumbwa na matatizo ya figo endapo hautaweza kudhibiti ugonjwa huo jinsi inavyostahili. Tunaweka pumziko fupi, hatimaye tutarejea baada ya mwendo si mrefu. Usiende mbali.